Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa baada ya hapo tumtoe huyu mpuuzi ambaye alipoteza poteza muda hapa kati ukapotea kwenye game. Tuzungumzie coming back ya Hidaya Boli. Tunamwona sasa hivi anafanya kazi na kina Kicheche. Alikutana vipi na Kicheche, wamemsaka saka vipi mpaka rasmi tunamuona karudi kwenye industry? Na kwa sasa hivi Hidaya anajipanga rasmi kwamba atarudi na chaneli yake ama nini kinaendelea?
Kabla ya kuenda kwa kina Kicheche nilikuwa naenda sana kwenye auditions. Nikisikia tu kakaangu mmoja anaitwa Nondo ananiambia, mdogo wangu sasa hivi ndo narudi kwenye game, ndo najitafuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapambana na mimi toka situation zangu nyingi nilikuwa namuelezea, yani kama ni mtu wangu wa karibu, Blaza Nondo. Nikamwambia kaka, mimi ndo nimeachika rasmi. Akaniambia umeachika? Akananicheka. Ah, bwana Hidaya, poa. Kwa hiyo unafanyaje? Akaniita siku moja nyumbani kwake nikanazungumza naye. Akaniambia sasa mimi kukusaidia sasa hivi siwezi kukuambia kwamba nitakupa kazi ambayo inaweza kukufanya wewe umefanya nini? Umerudi.
Moja kwa moja, yes.
Ila kuna audition, ukisikia audition nenda mdogo wangu. Kweli. Nikasega audition kama mbili, moja ilikopo ya nani sijui yule, nyingine ilikuwa Alamata. Kipindi kile nataka kushuti Mwali, nikaenda. Alivyoniona, hii we binti upo? We dada si umeigiza na Madebe? Da, haya poa nenda. Siku ya pili yake nikaitwa ofisini kwake pale, akaniambia tuna kazi yetu tunataka tukafanye inaitwa Mwali, sijui nisikupataga cast kwa mara ya kwanza unaenda kushuti. Lakini nikakaa nikapata cast, nikaenda kushuti kama kijakazi. Nimeenda kushuti kama kijakazi, nikarudisha akaunti yangu ile ya Instagram. Nilivyorudisha tu akaunti ya Instagram ndo vitu vingi vikaanza kufunguka. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Bailam. Bailam kama unamjua, naye anaigiza giza, yupo kwenye hizi YouTube channel. Akaniita siku moja nikaa naenda kuigiza naye. Nimeigiza naye kwenye kazi yake na hizo walioniona. Akaniita bosi wake Kicheche anaitwa Bichwa. Akaniita akaniambia nina kazi na wewe, njoo tuonane. Nikaenda nikaonana naye, ndo hapo tukaanza kucheza na kazi rasmi. Lakini connection ya mimi na yule kwa ajili ya Bailam.
Okay.
Bailam ndo alikuwa nimeanza kufanya naye kazi, lakini alivyoniona ndo akamtafuta Bailam.
Na malipo yako vizuri tofauti na zile kazi ulizokuwa unafanya mwanzo.
Alhamdulillah, japokuwa sio hivyo lakini si haba pia. Tunaishi, tunawafanya watoto wanaenda shule, tunafanya familia hivyo hivyo. Mwanangu na shida 2000 ukwami utamtumia mzazi 2000, lakini bado tuna zile biashara zetu zinaendelea. Kwa hatuwezi kusema tuna vikubwa ambavyo tunavipata, hamna, bado tunaendelea kupambana. Bado kwenye game mi bado kama vile ndo naanza kuwaso.
Umeanza, yes.
Yaani watu wasiojua, wewe mbona umeigiza muda mrefu afu una maendeleo? Mimi nabaki kitu hivyo haina shida nitapata tu. Lakini historia yangu ya maisha watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo yani ndo kama naanza kwenye game nao. Nimeanza upya, najitafuta, yani mimi ni kama underground sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hichi nitakataa kazi ya 300,000, 400,000, 500,000, no. Siwezi kukataa. Ijapokuwa kuna sehemu, kuna story ambazo siwezi kucheza kwa hiyo pesa. Maana producer mmoja anaitwa Juma Sada aliniambia kuna story unatakiwa ucheze kwa ajili ya maslahi ya pesa. Lakini kuna story hata kama pesa itakuwa ndogo cheza kwa ajili ya kukutangaza zaidi. Kwa hiyo nimecheza kazi nyingi sana. Nashukuru nimecheza na Kupenda ipo DSTV, nimecheza nini Rupia ya Kijerumani pia ilionyeshwa DSTV, My Woman pia ilionyeshwa DSTV. Hizo kazi zote ninazokuambia ni kubwa, ni zile project kubwa. Lakini nimecheza kwenye series ya Azam ambayo inaitwa nini Mchongo, nilicheza. Na Mwenyezi Mungu akibless, kama zitakuwa zimepita hizo kazi ambazo nimezifanya, basi inshallah watu wataniona tena kwenye hizo series.
Kwa maana hiyo maisha tayari yameshabadilika kwa namna moja au nyingine.
Ya alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipotoka, ninavyojiona mimi mwenyewe binafsi. Japokuwa watu wengine wanasema ni wewe unaishi maisha magumu, si mimi sioni aibu. Nachomshukuru Mungu sioni aibu. Hata kama nina saluni na nini. Kwanza hapa hapa kabla sijafungua saluni nilikopo nauza vitumbua barazani kwangu hapa. Sina habari. Watu wakipita, hey, yule dada si msanii yule. Lakini yule dada si msanii ndo na chanzo cha kupata wateja. Pale kwa yule dada msanii wanauza vitumbua, wateja wanakuja. Pale kwa dada msanii watu wa kuweka oda, labda nitengenezee vitumbua 100, vitumbua 150. Lakini pia na wasanii wenzangu wakiwa kwenye location zao nawaambia jamani, nauza vitumbua.
Kwa hiyo mkiniita kwenye kazi zenu nipeni na bajeti ya asubuhi kuwaletea vitafuno. Sionage ai.
Hujaona aibu? Kuna baadhi ya watu wanaona aibu kwenye mambo kama hayo.
Aibu kwenye kutafuta hela dadangu. Una shida wewe. Ukiwa yani ukishapatwa na shida ndio utajua kwamba hii shida ikoje, unatakiwa uitatue vipi. Lakini ukiwa una shida huwezi kujua mtu ambaye ana shida na kuelezea nina shida. Mimi ningekuwa sijapitia situation ambayo ameipitia Chanuo, ningesema anaigiza, anatafuta kiki. Lakini najua situation ameipitia na mimi nimeshaipitia.
Na maisha ya ndoa nafahamu yakoje.
Naelewa maisha ya ndoa yakoje. Ndio maana nimerelax, watu wananisema, "Eh, huyu mnafiki, sijui kimya." Sina nalojibu. Kwa hiyo mimi siona aibu kufanya chochote. Napika vitumbua, shoga yangu asubuhi.
Na maisha yanaendelea.
Nikifunga naenda zangu kwenye saluni natafuta 200 200. Najua ile la vitumbua si ya kila siku. Kuna mtu ana oda zake za vitumbua, akipita vitumbua 100, nataka vitumbua 100 kwa ajili ya mgawa wake. Kwa hiyo mimi nitaacha la 40,000 kwa sababu eti nakuonea aibu wewe ukipita utanicheka. Sio kweli. Mimi acha 40 per day kwa sababu eti wewe tu leo ukipita sani kafulia, we unaishi maisha yangu. Sioni aibu chochote ambacho nimejaliwa, as long as akinizalilishi, akizalilishi utu wa mwanamke nakifanya. Lakini kikiwa labda umenikuta najiuza, maybe cheka, msanii kafulia. Nafanya kitu ambacho kinanifanya kwa manufaa, hata Mwenyezi Mungu akibless, sioni aibu. Sioni aibu. Yaani hata kama ingetokea sina maisha ya kurudi tena kwenye game, natembeza beseni.
Na wala usingejali.
Sijali. Kwani nilikuwa nafanya kazi bandari hapo. Watu si tuna mashabiki Kongo. Wale wa Kongo maana wakija, huyu dada ameigiza na madebe, ndio yeye ndio. Na mimi ndio mimi jamani, na mgawa wangu hapa karibuni. Nikawa napata wateja wa Kongo, sijui wa wapi, wa Rwanda sijui.
Kwa sababu ya kuigiza kwako.
Na niliwapelekea hadi kule maisha ya kuigiza. Kwa sababu nikisema ni inauma, inaumiza. Yaani ushaonekana kwa afu mtu anakuona unavyopigwa na jua. Na lile jua unalopigwa sio kwa faida kubwa. Ukitoka pale ni shilingi 1000 hizo. Biashara ikiwa mbaya 3000. Kwa sasa nikisema eti nimuonea aibu eti mkongomani kanicheka. Kule nyumbani na wale viumbe, mama yangu hana maisha ya kusema kwamba anaweza kusolve yale shida zote. Na wale viumbe wanahitaji kula, wataumwa wale. Nafanyaje? Wanaume ukishaachana nao wanajulikana. Yaani huduma zao zinakuwa za kusuasua. A play part kama vile mtakavyokuwa nyumbani. Kwa hiyo ili mama uweze kusurvive na watoto, lazima ujitoe kwanza mshipa mmoja wa fahamu kwamba kinatakiwa kifanyike hiki. Mimi nikimwona hata mtu anadanga kwa ajili ya watoto wake, simshangai kwa sababu naelewa situation ambayo anaipitia. Lakini Mungu akikubless kupitia njia nyingine za kihalali unapata pesa, basi haya mambo mengine unaweza tu ka escape. Kwa hiyo mimi nilishasemaga nitafanya chochote kile as long as watoto wangu wasiishi maisha mabaya. Hata kama sina uwezo wa kuwalisha chakula kizuri iko, lakini at least milo mitatu, ili hata kama watakula asubuhi chai, mchana wakatafuna miogo ile, usiku wakala chakula, isiwapite watoto wangu. Kwa hiyo sionage hebu kufanya chochote shoga yangu. Hata wewe Mbengo kukiwa na sherehe huko, niambie tu Boli niletee vitafu asubuhi sana na mapema vimefika shoga yangu.
Usijali. Kwa vile tunataka vitumbua mapema sana.
Wewe toa oda tu, yani toa oda, yani yoyote yule atoe tu oda. Boli nina sherehe, nina kitchen party, nina nyumba yangu hapa asubuhi hatuwezi kupita. Napika vitafuno vyangu vizuri, sio vitumbua hadi chapati shoga yangu napika.
Sawa sawa. Sasa ikitokea mtu anatamani kufanya kazi na Hidaya, anampata vipi labda mitandao yake ya kijamii, lakini pia umejipangaje kwenye coming back? Watu wanatamani kuona ukifanya kazi zako wewe mwenyewe ukiwa unapost labda kwenye mitandao YouTube na nini. Umejipangaje kwenye hilo, lakini pia mtu akitaka kufanya kazi na wewe anaweza kukupata kupitia nini?
Akaunti yangu ya Instagram natumia Hidaya Boli. Akaunti yangu ya TikTok natumia Hidaya Boli. Nina akaunti mbili za Instagram. Nina Hidaya Boli, nina Maisara Boli. Lakini sasa hivi zote hizi zinafanya kazi. Hidaya Boli, Maisara Boli. Yaani hilo Boli ukosi hilo. Yaani Boli ni name, yani ni jina ambalo nalipenda sana. Kwa hiyo Hidaya Boli Instagram, Hidaya Boli TikTok na Maisara Boli Instagram. Lakini pia nilifungua YouTube channel yangu inaitwa Hidaya Boli hivyo hivyo. Kwa kuwa tu sikuwa na contact ambayo naweza nikaiweka kule, nikaisimamisha kidogo. Lakini soon nitawaambia watu.
Okay. Rudi rasmi.
Nikikwambia wewe Mbengo njoo bwana hapa nina ka interview kangu.
Oh, asubuhi na mapema.
Kwa ajili tu ya kutangaza kuna project nimeifanya, basi inshallah watu wataona nitafanya project zangu.
Sasa.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV.
Nawapenda sana, nyinyi ndo sababu ya mimi kuitwa Hidaya Boli, japokuwa jina langu la Hidaya Boli nimetoka nalo huku, lakini nyinyi ndo sababu ya kuvuma sana kwenye masikio ya watu. Hidaya Boli, Hidaya Boli ni nani? Wewe ukimhadithia rafiki yako. Nawapenda jamani, nimerudi rasmi kwenye kazi. Wale ambao mlikuwa mnajiuliza sana kwa nini ufanye kazi, nafanya kazi mapenzi, wapenzi wangu. Nafanya kazi kwa Kicheche. Tumetoka kwenye Pesa na Matatizo, nao tuna nyingine inaitwa Familia Mzee Kicheche. Lakini pia nina project zangu ambazo soon as possible Mwenyezi Mungu akitujalia kheri inshallah, basi mtaziona.
Bwana, mimi nataka nizungumze na nyinyi neno moja tu. Msisahau tu kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram kwa ajili ya kumfollow na vitu vingine pia ikumbukwe.